Kuna vitu vingi vinavyofanya maisha kuwa maisha, na moja kati ya vitu hivyo ni mapenzi.
Mpenzi, sio wewe tu umenimisi, mimi mwenyewe nimekumisi sana.
Hivyo basi, kosea kujenga, kosea kuongea, kosea chochote katika maisha, lakini usikosee kuchagua mtu sahihi katika mahusiano ya mapenzi.
Naomba unisamehe Fabi.
Jifunze kuwa muelewa kwenye maisha. Sikuhitaji.
Utakapokosea kuchagua mtu sahihi, ni lazima utaumizwa.
Please nakuomba Shani, niko chini ya miguu yako.
Katika mahusiano kuna tamaa, dharau,
Katafute level zako unaoendana nao na sio mimi Shani.
usaliti.
Jiachie hapa kwa.
Na inapendeza zaidi sana unapokuwa unapokea ushauri,
Najua unapitia kipindi kigumu sana. Kigumu sana, kigumu sana.
kwani ushauri mzuri unaweza kusababisha mapenzi ya dhati
Kitu kimoja unasahau. Yaani ninapokuwa na wewe, hata nisipokula, nisipokunywa maji, safi.
na pia maamuzi sahihi. Ila endapo utapuuzia ushauri sahihi katika maisha,
Sikia nikwambie Shani. Kama umepata mwanaume mwingine ambaye anakudanganya kwamba anakupenda, huyo hana ukweli na wewe. Ni sawa sawa na mtu anayekubomolea kibanda chako cha makuti kwa chewe kisichoezekwa.
basi utaishia katika majuto makubwa sana. Hivyo basi, tujifunze kwa umakini
Najuta mimi jamani, najuta mimi kuacha kumsikiliza mme wangu. Sasa leo sina sehemu ya kwenda.
ili kuweza kuwa imara na wakweli katika mahusiano.